Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu na Watanzania wote msiokuwa Waislamu, namwomba Mwenyezi Mungu akupeni kheri na rehema na baraka. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata haki na ukweli mpaka siku ya kufufuliwa kwao makaburini mwao. Waislamu, leo nataka nizungumze hili neno na ninakuombeni sana sana sana, mtakapoipata klipu hii isambazeni kwa Watanzania ili wapate faida hii. Kwa bahati mbaya sana, Watanzania wengi tumekuwa si wafuatiliaji wa mambo yanayoukumba Uislamu kidunia, kitaifa na kimataifa. Kuna kijana mmoja yeye huwa anasema ni CCM. Huyu kijana kama anavyojisema yeye, sitaki lakini kujua ni chama gani, lakini na nukuu kama anavyosema yeye ni CCM, ni mwana harakati huru na anasema yeye ni mzalendo. Katika uzalendo wake jana ametoa klipu inasikitisha sana, akiwa anasononeka kuonesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameshirikiana na Waislamu kuwadhulumu Wakristo wa nchi hii. Naomba mnisikilize sana. Yale maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya maseneta kule Marekani wawili, wabunge wakayapokea, wakayajadili, wakayaacha. Yale maneno yalikuwa sio ya maseneta. Yale maneno ni ujumbe kamili wa Wakristo waliotoka Tanzania, baadhi yao, sio wote. Nataka mnisikilize, acheni kwa mnapuuza mambo Waislamu. Hawa wasiokuwa nyinyi wenzenu wako makini, wanafuatilia mambo yao, wanajaribu kusimama kulinda imani yao na misimamo yao. Sasa nyinyi mtakuwa kila mnaloambiwa mmebaki kama mazwazwa fulani tu, mradi kazi yenu kugombania nyama za ng'ombe mgawiwe misikitini mchinje, mambo ya hovyo tu ambayo hayana maana yoyote. Mnaacha kujadili masuala mazito yanayowakabili nyinyi katika maisha. Dunia ya leo kugombania nyama ni aibu. Hao Waturuki wanakupeni nyama ni aibu. Wangekuwa wanatupenda sisi, wangetutengenezea vyanzo bora vya maisha kama elimu ya mashule ya kisasa, kama vyuo vikuu na mahospitali, na kutreni watoto wetu kuwapa elimu bora ya udaktari na elimu nyingine ya kujitambua. Unapomuomba mtu pesa, sio akupe kila siku pesa. Anapoomba mtu kwako samaki, usimpe samaki, mpe nyavu akavue samaki, atakula, zikiisha atakwenda katege tena. Lakini mtu mjinga ambaye anakuona wewe ni zwazwa, anakuwa kila siku anakuletea samaki. Sasa ndivyo Waislamu tunavyochezewa hivyo. Naomba mnielewe sana, achaneni na hawa watu Mayahudi hawa, wamesha tukamata pabaya. Angalieni sikukuu ya juzi iliyopita, wallahi inasikitisha sana na nashangaa sana maneno ya huyu Mkristo. Ngoja nikuwekeni mumsikie. Nashangaza sana, inaumiza sana, inaumiza mno. Leo Waislamu wamekuwa kama wakimbizi nchi. Sikukuu ya Idi hii kubwa, Idi ya juzi imekwisha, ambao Waislamu wamegombania nyama misikitini. Imeingia Idi siku ya Jumatano, Alhamisi watoto wanaambiwa waende shule. Kweli jamani? Idi Jumatano, Alhamisi watoto shule tena wanapewa na mitihani. Ofisi zote za serikali ziko wazi siku ya Alhamisi. Alafu wasomi wa dini mmekaa mnagombania nyama. Subhanallah. Hivi kweli hata siku tatu zaidi imeshindikana? Hata siku mbili watoto wale sikukuu Idi mosi Idi pili imeshindikana? Kweli? Leo imefikia mashule yote yote ya serikali ndani ya Tanzania, watoto wa Kitanzania Waislamu na Wakristo wakiwemo wanaingia shule asubuhi asubuhi saa 12. Hivi ni shule, ni ofisi gani ya serikali inakuwa wazi saa 12? Ofisi zote za serikali zinakuwa wazi saa 2.
Watoto wanaingia saa 12, wanatoka saa 12 jioni. Mpaka Jumamosi sasa imekuwa watoto wanakwenda shule, mpaka wakifunga wanalazimishwa baadhi ya madarasa waende shule. Hivi uliwahi kuona elimu gani namna hiyo? Wapi uliona watu wanafundishwa namna hiyo? Lakini wasomi wa dini mmekaa tu kama wazwazwa. Kazi yenu kusubiri nyama zitoke wapi wapi mje mle. Ni mambo ya aibu sana. Na ndio maana Wakristo wanatuchezea sana akili yetu, wanatuona sisi ni kama pumba tu. Hatujui chochote. Tukimwalika rais kuja kwenye baraza la Idi, badala ya rais kumweleza maneno yanayotakiwa kusema kuhusu nchi yetu, sisi tumebaki kumsifia rais. Yaani ina maana unamuita rais uje umsifie? Mwite rais kumweleza matatizo. Matatizo huwa yaishi mpaka kiama kisimame. Watoto wa Kiislamu leo wanashindwa kusoma madrasa. Na huu ni mkakati maalum umewekwa na wasiokuwa Waislamu ili waumize kizazi hiki. Hakuna tena elimu ya dini sasa hivi, inatoweka siku hadi siku. Huu ndio ukweli tunausema leo, nasema ukweli. Lakini Waislamu wamekaa tu. Wamekaa tu. Nimeangalia baraza la Idi la juzi, BAKWATA wamemuita rais. Mimi nilitegemea watazungumza mambo ya maana. Naeleza ukweli, sina chuki na BAKWATA wala sigombana na BAKWATA. Kwa sababu BAKWATA ndio chombo cha kukieleza kilalamike. Kama akijui na kizindua. Na kizindua. Mnayoyafanya kumwambia rais hayakustahili kumwambia, muelezeni masuala ya muhimu, matatizo ya kijamii, matatizo ya pamoja ya kijumla, sio matatizo ya kulenga ubinafsi wako. La kwanza. Sasa nashangaa sana katika hii nchi kumekuwa na mifumo mibaya ya ovyo ya wasiokuwa Waislamu. Huyu Mkristo anasimama anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ametengeneza udini na Waislamu wana udini, wanawahujumu Wakristo. Hivi haya maneno yana ukweli ndugu zangu? Nchi hii Wakristo wanahujumiwa? Hivi kweli Samia anahujumu Wakristo? Anazungumzia tume aliyounda rais, anasema Wakristo watupu walikuwa Waislamu watu wengi. Akazungumzia kuhusu tume ya uchaguzi, anasema Waislamu ndio wengi. Yaani anamaanisha kumbe ile tume imekuja kuwadhulumu Wakristo. Hebu tuwekee kidogo, isikilizeni yote muimalize ili mpate faida.
Dini leo umekithiri katika nchi, wala sio hili jambo, wala sio jambo la ajabu. Yaani katika nchi ya Tanzania sasa hivi udini umekolea sana tena sana, maradufu zaidi. Leo uhuru kwa watu wa Kristo wako katika hali ngumu sana katika kuabudu na uhuru wao wa kuabudu wa Kristo. Nazungumza ukweli, haya mambo wala hahitaji rocket science. Hivi ulishawahi kuona msikiti hata mmoja umefungwa katika nchi yetu? Msikiti tu, msikiti umefungwa katika nchi yetu. Kwa nini hauwezi kufungwa? Kwa sababu kiongozi wa nchi ni Muislamu, si ndio maana yake? Sasa mnataka nyinyi viongozi mnataka kutufanya sasa kwamba muendeshe nchi hii kwa misingi ya Kiislamu au kwa misingi ya dini. Nchi hii haina dini kwa mujibu wa katiba ibara ya 3. Haina dini, lakini watu wake wana dini na kila mtu ana imani yake. Leo mtu anatokea anafunga makanisa zaidi ya 2000 ya Ufufuo na Uzima, anafunga makanisa, funga makanisa zaidi ya 2000. Maana yake unaongelea zaidi ya watu karibia milioni 5. Msiabudu, mtajua wenyewe. Ilitokea katika nchi yetu, unafunga tu. Halafu mbaya zaidi, anayefunga ni Muislamu, anafungia makanisa ya Kikristo. Si umeelewa vizuri? Ni aibu. Yaani sijajua kama nyinyi mnaelewa, nyinyi viongozi mnapokuwa mnafanya haya mambo haya. Sijajua kama mnatafakari. Hivi Wakristo watakuwa na imani na wewe sasa? Imetokea hivyo, Wakristo watakuwa na imani. Mkristo mwenzao amefungiwa makanisa yake, makanisa yamefungwa zaidi ya 2000, watu milioni karibia 3 hawana pahala pa kuabudu. Sijajua kama mlitafakari kipindi kile wakati mnafanya jaribio hili. Leo wachungaji wengi tu wameamua kutoroka nchi, wametoroka nchi. Akina Misholi, akina Mwakipesile, akina Mbarikiwa Mwakipesile wametoroka nchi, wamekimbia. Akina Kabigumira wametoroka nchi, wamekimbia. Akina nanili Maximilian Machumu askofu mwana mapinduzi wamekimbia nchi. Akina Gwajima askofu wamekimbia nchi.
Wapo wengi lukuki akina, yani wamekimbia nchi hii kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kusakamwa, kwa sababu ya udini, kusakamwa kwa sababu ya misimamo yao katika dini zao. Kulishawahi kumuona mtu hata mmoja anayetoka kwenye dini ya Uislamu amefanya mambo ya hovyo? Wametoa matamko mabaya kabisa Waislamu. Tuliwaona mashehe wale. Je, walichukuliwa hatua gani? Huo si ni maana yake ni udini mnachochea kuleta ubaguzi wa kidini katika nchi, si ndio maana yake? Sasa ni mambo gani haya? Halafu hau ubaguzi huko kwenu ninyi viongozi, huku sisi huku wa Tanzania wa hali ya chini tunafanya kazi vizuri sana huku, yaani tunafanya vizuri, tunashirikiana vizuri sana Watanzania wa huku katika dini zote, lakini nyinyi viongozi mnataka kutengeneza udini, tuanze kuchukiana sisi kwa sisi kwa dini zetu. Kweli Padri Kitima alikosakosa kupigwa, kuuawa, ni Mkristo yule, Mkatoliki. Udini umetapakaa katika nchi na uthibitisho upo. Kwa mfano ni huo, makanisa yale yanafungwa. Nenda kwenye nanili kwenye ishu ya nanili kwenye ishu ya nini kwenye ishu ya tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ina wajumbe saba. Wajumbe saba, wajumbe watano wote ni Waislamu. Wajumbe watano wote ni Waislamu. Kulikuwa na tume ya Jaji Chande, ilikuwa na wajumbe nane. Katika wajumbe nane, wajumbe sita wote ni Waislamu. Tumeenda kwenye tume hii nyingine ya uchunguzi, ina wajumbe sijui wanne, wote almost ni Waislamu. Sijajua kama mnanielewa. Maana yake tunataka kutengeneza Islamic Empire katika nchi yetu, si ndio maana yake? Sasa tunasemaje kwamba hakuna ubaguzi? Nenda hata kwenye balozi tu. Balozi, tuna balozi 45 takriban na vituo vingi si vingapi. Mabalozi, katika mabalozi 45, 33 wote ni Waislamu. Karibia, yani takriban watu 33 mabalozi wote ni Waislamu. Na hakuna Mkatoliki, yani hakuna kwenye tume ya uchaguzi, hakuna hata Mkatoliki mmoja. Kwenye hizi tume zote hakuna hata Mkatoliki mmoja. Sasa unasemaje kwamba hakuna ubaguzi hapa wa kidini? Haya ninayozungumza ni mazito sana, lakini mmetusababisha nyinyi tuyaseme hadharani. Ni aibu kubwa. Mnatupeleka wapi? Mnalipeleka wapi taifa nyinyi viongozi? Tuchukiane sisi kwa maslahi yenu. Yaani maana yake tukianza kugombana sisi mambo ya dini, nyinyi ndio furaha yenu sasa. Tuanze kuchinjana, nyinyi ndio furaha yenu sasa. Watanzania na waomba tuwakatae haya mambo ya kugawanya katika misingi ya dini. Tusimame kama taifa moja, tupiganie maslahi ya nchi yetu Tanzania.
Naam. Nafikiri mmemsikia huyu kijana. Mmemsikia Watanzania wenzangu? Siwezi kusema katumwa na Wakristo. Watanzania mmemsikia. Je, ni kweli Samia anawadhulumu Wakristo nchi? Ni kweli Rais Samia anawadhulumu Wakristo? Ni kweli sisi Waislamu tuna udini? Mambo mangapi tunashirikiana na Wakristo sisi? Mambo mangapi tunashia na Wakristo? Mlitaka tufanyeje? Tuwabebe Wakristo mabegani?